Wow, karibu sana tena kama nilivyokueleza kwamba tuna mambo mengi siku ya leo, kwa hiyo endelea kukaa hapo uendelee kupokea vitu mbalimbali. Kama tumetoka na mgeni huyo Mpapi naye alikuwa anaelezea kwa habari ya mkutano pamoja na huduma yake ilivyo na namna anavyoendesha. Niko hapa mimi kuhakikisha nimesimamia upande wa Biblia na kuhakikisha tu mambo yanaenda barabara kabisa ili tuweze kufika mahali ambapo Mungu amekusudia. Lakini tena hapa niko na mgeni mwingine naye yuko hapa, amekuja kusema jambo ambalo yuko nalo ndani ya moyo wake. Lakini kabla hatujaendelea zaidi, ningependa kumkaribisha na ajitambulishe kwako, ni nani na ametokea wapi na amebeba nini. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Oh, asante sana.
Amina, amina.
Ya,
Amen. Na watazamaji wanakuangalia sasa kwamba huyu ni nani.
habari za huduma za asubuhi ya leo.
Nzuri sana, tunamshukuru Mungu. Nzuri sana.
Mimi naitwa Bishop John Kahabi Shigela,
John Kahabi Shigela.
mwanzilishi wa Kanisa la Huduma ya Injili Tanzania ambalo lina makao makuu yake pale Usagara.
Okay. Rudi tena, kanisa linaitwa Huduma ya Injili Tanzania.
Huduma ya Injili Tanzania. Ya.
Okay.
Kanisa hili nimelianzisha mwaka 2020. Sasa ina miaka 3 na miezi kadhaa.
Okay.
Tunamshukuru Mungu tunaendelea. Sasa nimewiwa na jambo hili kwa sababu ni majuzi tu nimesimikwa kuwa askofu na watu wengi wameendelea sasa, wengine kunipigia simu na kuniuliza uko wapi, na wanasema wamenipotea siku nyingi, hawajui niko wapi baada ya kuwa nimeondoka kwenye huduma mama niliyokuwa nayo mwanzo.
Oh. Kuna mahali ulipotokea.
Ya sasa baada ya kuwa nimepata wito na nikaamua kuanzisha huduma, basi kwa sababu huwezi ukaenda kutangaza kila mmoja mahali, wamekuja kuliona tukio wakatamani kujua.
Basi kabla tujiandae tujikabidhi mkononi mwa Mungu, nitaanzia hapo kwenye wito.
Asante.
Karibu kwa maombi. Tumshukuru Mungu afu tuendelee.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru sana Jehova kwa sababu ya asubuhi ya leo na kwa jinsi ambavyo umetupa kibali kuwepo mahali hapa. Tunapokwenda kuzungumza, tunatamani Mungu wa mbinguni kufikisha ujumbe kwa watu wako ili wapokee kitu cha kuwasaidia katika maisha yao na wapate kuendelea vyema. Anza pamoja nasi, uendelee nasi na umalize pamoja nasi kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante sana Baba Askofu Kahabi.
Yeah.
Asante sana. Karibu sana na umejitambulisha, umesema huduma yako iko kule Usagara na umesema kuna mahali ulikotokea.
Ndio baba.
Sitaki kujua sana, hiyo ni ya kwako, kama itakupendeza kutuambia, lakini hiyo ni ya kwako.
Asante.
Lakini mimi kitu ambacho nitaka kuanza nacho ni hapo. Umesema una miaka 3 sasa umeanzisha huduma yako.
Ndio.
Ni changamoto gani pengine au ambazo ulizipitia kwa ile hatua ya kutoka sehemu na kwenda sehemu nyingine kuanzisha kazi nyingine mpya?
Changamoto nilizozipitia, jambo la kwanza, unajua unapokuwa kwenye huduma fulani na ukaamua kuingia mahali fulani, mara nyingi unakutana na upinzani wa kutokuaminika kwamba hivi ni kweli, ni kweli, hata hapa ameanza anaweza kuendelea.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Hata jamii pia unayoiendea unasema anatokea wapi, kuna kitu gani? Kwa hiyo hii inakuwa ni inachukua muda kule kuaminika, halafu upate kibali kwa watu, inakupa muda, inakupa gharama.
Ndio, ndio.
Lakini pia kwa sababu utakwenda kuanzisha, kuna gharama nyingi ambazo utazipitia kuanzisha huduma ambayo haipo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba nimeanzisha na nilikaa kimya tu nikimuomba Mungu anisaidie ili nifike mahali huduma ipate kusimama.
Ndio.
Na sasa kuamua kusimama hapa ni kutangaza hadharani kwamba huduma imesimama na tunaendelea vyema. Sasa wapendwa wangu, ninawaalika kushirikiana pamoja nao katika huduma.
Amen. Labda swali kidogo, kwa nini uliamua au niseme ni kitu gani kilikusukuma mpaka ukaanzisha huduma hii, ukatoka kwenye huduma ambayo ulikuwa umeizoea? Kuna nini pengine?
Ya ukweli nimetumika kwa muda mrefu Na huduma yangu tangu mwanzo, mimi niliitwa kuhubiri na kufundisha neno la Mungu.
Kuhubiri na kufundisha neno la Mungu
kabisa. Sasa nimeendelea kufanya hivyo, nilianza huduma hiyo. Unakwenda unafanya huduma, unafundisha na unajipatia watu ambao wanasimama sasa kwa ajili ya kupanda utume ndani ya mioyo yao. Lakini unapofika wakati fulani sasa unaona wamesimama, huduma itembee, kwa sababu uko kwenye taasisi nyingine, yanatokea mabadiliko. Naambia nenda uanze pale au nenda ufanye pale. Kwa hiyo hapo unapoondoka unawacha wanaheni. Wanakosa sasa msimamizi. Nimefanya hivyo, nimefanya hivyo katika maeneo. Baada nikafika mahali nikasema, lakini mbona ninachokusudia hakisimami? Afadhali sasa niache hii huduma ya kwanza, hebu nisimame na kila ambacho kiko ndani yangu. Basi ndo nikaamua kufanya huduma hii.
Okay.
Ili kusimamisha kila ambacho ndo wito wangu ndani.
Na una maono gani juu ya huduma yako hii? Wanasemaga unaona nini mbele?
Yeah. Maono nilionayo kwanza ni kuhubiri Injili kwa mataifa, lakini pia ni kuandaa watumishi wenye maono ya kuibeba huduma ya Injili, ili hata baada ya mimi kufikia umri wa kustaafu au kuchoka, wawepo watu ambao watatembea na ono la kufanya huduma ya Injili. Mara nyingi nilichokugundua katika ulimwengu huu, watu wengi sana wanatembea wakiwa wamejikita kwenye dhehebu, sio kuendea ulimwengu, na kwamba anamhubiri mtu na anamruhusu anaweza akaingia kwenye mlango mwingine na akaendelea na huduma. Kwa hiyo anahubiri ili waje kwake. Hilo ndio ambalo nimeliona ni changamoto, na mimi nikatamani kuanzisha huduma hii ambayo itawaelekeza watu kumwamini Yesu Kristo na kuingia mlango wote wakaendelea kumtumikia Yesu Kristo.
Amen. Sasa kuna changamoto fulani hivi katika nyakati hizi tulizonazo. Kanisa lako limenifurahisha kwamba linaitwa huduma ya Injili.
Ndiyo.
Huduma ya Injili safi kabisa. Leo hii kuna changamoto ambapo tunaona makanisa yanaanzishwa kama hivi.
Ndiyo.
Lakini yanapokuwa yameanzishwa unakuta sasa kama yanahamisha watu wale wale.
Okay.
Kwa mfano mtu alikuwa anasali hapa kwa sababu fulani anamjua na hama, na wewe tena labda pengine ataanzisha mwingine, kwa hiyo inakuwa ni wale wale, lakini hailengi kwenda kwa walioko nje. Maana huko nje kuna wengi, tukawafanye waingie huku ndani katika Kristo. Umejipanga vipi na hili sasa kwamba kama huduma yako ilivyo kuwaendea walioko nje na sio tu humu ndani?
Okay. Katika jambo hili la kuwaendea watu wengine, utaratibu nilionao, tuna mipango ya kufanya huduma za Injili za nyumba kwa nyumba, kuwafikia wale wasiofikiwa, japo wako kwenye maeneo hayo, lakini pia kufanya mikutano ya nje ya hadhara, mahali ambako unaweza ukawapata. Kwa namna nyingine, unapotoka nje unafanya mkutano wa nje, maana yake kwamba unawaruhusu watu wengi kupokea ujumbe. Unakuwa na wasikilizaji ambao wanatoka tabaka mbalimbali, lakini pia wanakuwepo watu ambao hawajui kabisa kanisa ni nini, ukisema Yesu ni nani, Injili ni nini. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kazi hiyo, kufanya mikutano ya nje pamoja na huduma za nyumba kwa nyumba.
Huduma za nyumba kwa nyumba.
Yeah.
Asante sana. Umesema huduma yako ina miaka mingapi toka uanze?
Huduma yangu ina miaka 3 sasa.
Na 3 sasa.
Yeah.
Okay, na mpaka sasa umefikia hatua gani pengine katika maendeleo ya huduma kwa ndani ya hii miaka 3, tuone mafanikio yako?
Yaani nikianza hapo nilipoanza Usagara, wakati ninaanza nilianza mwenyewe na watu wa kuomba tu kabisa kunisaidia plays kutoka makanisa mbalimbali ambao walinisaidia, watumishi na maaskofu. Kwa mfano Askofu Magige wa Living Water alinipatia waimbaji, lakini pia Daniel Kulola alinipatia waimbaji. Kwa hiyo nilianza na watu hao na vyombo vya kuazima. Lakini namshukuru Mungu sasa na vyombo vyangu vya kutosha kabisa kwa ajili ya huduma hiyo ya nje. Lakini pia nilipokuja nilianza na mkutano wa siku 7. Baada ya pale nikafungua huduma. Siku ninaanza nikaanza na washirika waliomwamini Yesu Kristo na kurudi watu 22. Na hivi ninavyozungumza sasa kanisa lina watu 365.
Nimetembea.
Wow, na pale Usagara umejenga kabisa pale.
Kanisa sijajenga bado. Bado nina jengo la templare kwa ajili ya ibada, ila sasa ndo najipanga kuanza kujenga mwakani.
Okay, na vipi kwa hii huduma yako una maono ya kuipanua kwa kiwango gani Tanzania, au maono yako ni ya Mwanza hapa hapa Usagara, umejikita hapo hapo? Unajua watu wana maono mbalimbali, kwa mimi bana, kama utabarikiwa na mimi njoo au nitakuja.
Yaani huduma yangu ni pana zaidi.
Okay.
Pana zaidi. Ni huduma ambayo inaligusa taifa, inagusa Afrika, inaugusa ulimwengu wote.
Okay.
Ndio maana hata katika kusimikwa kwangu nilikuwa na maaskofu kutoka nchi zingine nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Okay.
Hii ni kumaanisha kwamba najenga mahusiano ili hatimaye nitaingia mahali huko na kufanya huduma, kuwafanya watu wamuone Kristo katika maeneo hayo na nchi hizo.
Aha. Na umejipangeje kufikia hayo malengo yako na maono hayo?
Mpaka hivi sasa nimeandaa, nina
Una chuo.
chuo cha Biblia kwa ajili ya vijana.
Una chuo cha Biblia.
Lakini pia nimeamua kusimama na vijana walioko mashuleni, secondary na vyuo, kuwafundisha neno la Mungu ili baada ya kumaliza masomo yao Mungu anaweza akawaita na wakaingia kumtumikia Mungu.
Okay.
Kwa sababu kumtumikia Mungu ni sehemu njema kwa mtu wa Mungu.
Okay. Okay, chuo kiko pale pale.
Chuo kiko pale pale.
Aha. Okay, wow, asante sana. Labda ningekupa sasa nafasi ya kuelezea kwa undani zaidi kwamba watu watarajie nini na wakifika pale kwako wanaweza wakapokea vitu gani pengine vizuri zaidi.
Watu ambao hawajafika wakifika wanaweza kuona kitu kizuri. Jambo la kwanza, wataona mfumo mzuri wa ibada, wataona mafundisho yaliyoko, wataona kitu cha ajabu, kwa sababu tumejikita kufundisha neno la Mungu, lakini pia kufundisha maisha halisia ya mwanadamu, namna gani aishi, namna gani atende kazi, namna gani afanye biashara zake, namna gani afanye miradi yake, usimamizi, uanzishaji na usimamizi wa miradi kibiblia. Swala hili linafundishwa liko kibiblia. Yeah. Kwa hiyo mtu anapofika na wale wanaofika, na ndio maana kanisa limekwenda kwa spidi, kila anayefika anasema kuna kitu hapa. Lakini pia kitu ambacho tumesimama nacho, hatuangalie habari ya madhehebu. Mtu anakuja anapokea huduma na anarudi anaendelea na dhehebu lake. Kwa hiyo sisi tumejifungua kuwa huru kufanya kazi na mtu yeyote, kumhudumia mtu yeyote, na hatimaye anaendelea na ile huduma aliyonayo.
Okay.
Hatumuhamishi mtu kwenye huduma yake, lakini anaweza akashare pamoja na sisi.
Okay.
Hata kama ni wewe ukaamua unakuja unashare pamoja na sisi, unapata kizuri cha kwako na kwenda unatumia kwenye eneo ambalo Mungu amekuitia.
Okay. Kwa hiyo unamaanisha hata katika mafundisho yako unafundisha na watu wa madhehebu wengine.
Wengi sana nafanya kazi pamoja nao. Hata katika maandalizi ya mwezi huu ambao nilikuwa nikisimikwa, nimefanya kazi na wachungaji wote walioko katika maeneo ya Usagara, makanisa mbalimbali, na hata maparoko walikuwa pamoja nami, wameunga mkono na wakasema hili jambo ni jema kabisa, linaonyesha umoja wa kanisa. Na tumefanya maandalizi pamoja nao, tumefanya maombi pamoja nao, na tumeshiriki pamoja nao katika ibada pia.
Wow, asante sana mtumishi wa Mungu. Ya, naamini hapa kuna message mbili tatu hapa tuangalie. Huyu anaitwa mtumishi wa Mungu. Kuna andiko linasema wapeni. Oh, huyu anauliza kwa habari ya kileo. Mtumishi wa Mungu kuna okay. Okay, Bwana asifiwe mtumishi. Okay, asante sana. Natokea Dodoma pande za Machina Brighton. Okay, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa huduma hiyo ulioanzisha. Huyu anasema naamini. Okay, messages zinakuwa Hayo yote okay, sawa. Nafikiri ni message za kipindi kilichopita. Basi ndugu mtazamaji, mahali popote pale ulipo, unaweza ukatoa neno la maswali au kumtia moyo mtumishi wa Mungu huyu, askofu mpya kabisa ambaye tayari ameshaanza kazi hapo Usagara na anafundisha neno la Mungu na ana chuo cha Biblia na ana mambo mazuri pale kama alivyoelezea. Labda wakati tunasubiria message mbili tatu hapa, tuna dakika kama chache zimebaki, labda tu nilitaka kuuliza, kuna hili swala la madhehebu. Mara nyingi nikikutana na watumishi wa Mungu nimekuwa nikiuliza tupate majibu kutoka kwa watu mbalimbali, pengine tutafikia mahali sawa. Kuna we ni mzee na umetokea kwenye kanisa, naamini ni kanisa kubwa yeah, anyway, lakini kuna hii ongezeko la madhehebu, madhehebu yamekuwa yanaongezeka sana. We kama mtumishi wa Mungu ambaye pia na wewe umeamua kuanzisha huduma yako, kwa nini hili jambo linatokea kwa kasi sana? Kwa sababu sasa hivi kila mmoja hivyo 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 hivyo, makanisa yanafunguliwa kila sehemu. Hii ni kwa nini inatokea hasa nyakati hizi?
Hii liko wazi. Unajua, huu ni unabii ambao Yesu aliusema mwenyewe siku za mwisho. Habari ya injili itahubiriwa mahali pote kwa ushuhuda, ili asipatikane mtu akusema mimi sikusikia. Kwa hiyo likiachiwa dhehebu moja au mawili matatu, wanaweza wasifanye vizuri. Kwa hiyo huu ni mkali ambao Mungu ameuanzisha tu ili kila mmoja asimame kwa namna. Hata maana ukiangalia kwenye jiji la Mwanza, niko na jiji la Mwanza zaidi ya miaka 18 sasa.
18 unatumika hapo.
Karibu 20 niko hapa Mwanza. Kwa maana hiyo ukija kuangalia utaona kuna watu wamepanda milimani kufungua makanisa huko. Kiasi kwamba yale makanisa mama ambayo yamekuwako miaka ya 60 hayajapanda. Lakini hao wachipukizi wanaoinukia wanawafuata huko walikopanda watu. Kwa hiyo wanapanda nao. Wakienda nje na mji wanapanda nao. Mji unapopanuka wanapanda nao. Kwa hiyo hii unaona tu ni huduma ambayo Yesu Kristo, ni kutimiza unabii wa Yesu Kristo aliyosema kwamba injili itahubiriwa kila mahali kwa namna yoyote.
Kila mahali.
Kwa hiyo mfumuko huu sio kitu kipya.
Ni kitu ambacho kimezungumzwa.
Ni kitu ambacho Yesu alikiona mapema.
Okay, asante sana. Kuna message mbili tatu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Levi au ni mchungaji Levi Joseph Kobia, namtazama nikiwa Meru, Kenya. Msalimie askofu, mwambie Mungu yuko pamoja naye mpaka mwisho wa dahari. Mwambie hata sisi Kenya tunamhitaji.
Amen.
Umesema kwamba watu mbalimbali.
Amen. Amen.
Huyu anatoka Meru, Kenya, anakutazama na amebarikiwa na huduma yako na anakuombea mambo yakae vizuri.
Asante. Na ninaomba kusudi ya kuja hapa, nimefanya huduma sana. Nimefanya huduma kwa miaka mingi, nimehubiri Kenya,
Ndio. Hata Meru umefika pia.
nimehubiri Uganda, nimehubiri Kongo, nimeanzisha makanisa Zambia, Msumbiji.
Okay.
Kwa hiyo sio ni kwa maana hiyo, kwa kipindi hiki cha kuanzisha nilikaa kimya. Kimya kabisa.
Okay.
Nikaamua kubaki na Mungu na kufanya huduma. Sasa ndio maana ya kuja hapa kutambulisha niko wapi na nini kinaendelea, ili watu wapate habari.
Asante sana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa mtumishi. Naitwa Neema wa Shinyanga. Swali langu mtu. Okay, nafikiri message za kitambo hizi. Okay. Okay. Naomba tutume message tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka Dodoma, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu kwa kazi hiyo njema uliyoianzisha. Huyu anasema amina, Mungu abariki kwa huduma wa studio. Naitwa Tobias Reiza toka Manyala Kiteto. Okay, huyu anaitwa Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Martha Rwegasila toka Kagera. Nampongeza mtumishi kwa kazi nzuri anayoifanya na aendelee kumtanguliza Mungu mbele, atafanikiwa zaidi. Audaxi Malini wa Kilimahewa Mwanza, nawapongeza kwa kutupatia neno la Bwana. Tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho. Mungu awabariki sana. Asante sana kwa kwenda kutufuatilia. O mchungaji, njoo kwetu Ludewa tuhubiri neno la Mungu. Anakuita huko Ludewa ili pia upelekee neno la Mungu. Hongera kwa huduma njema mtumishi. Kuna swala la uchumi wa waumini.
ili waweze kumtumikia Mungu, ili kuondoa dhana ya kusisitiza sadaka kwa waumini wakati wengi wao ni maskini wa vipato. Hii ikoje kwako? Vipi kuhusu huduma za jamii? Huduma za jamii kama elimu, afya na vitengo vya uchumi. Naamini umeelezea kwamba umeweka utaratibu.
Ya, nimeweka utaratibu na kuna mafundisho kabisa kwa ajili ya uanzishaji wa miradi. Mimi mwenyewe nikiwa na elimu hiyo, kabla sijawa mchungaji nimepitia mafunzo hayo ya uanzishaji wa miradi, usimamizi na uendeshaji. Kwa hiyo tuna vipindi maalum vya kufundisha washirika wetu, na wengi ukifika sasa kila mmoja utakuta ana shughuli za kufanya.
Nafikiri tunaweza tukakomea hili swala nikupe kama dakika mbili hivi tunapomaliza.
Ndio.
Kuna hili swala hapa kwamba watu wengi wamekuwa wakitarajia tu miujiza na sio kufanya kazi.
Okay.
Anatazamia tu kwamba nikienda kwa baba nikiwekea mkono mambo yatakaa vizuri, ambao kidogo kuna baadhi ya maeneo yameleta kama shida kidogo, kwa sababu mtu anakuwa na ile tumaini la muujiza na sio maombi. Unalizungumziaje hili kwa waumini?
Ya, ni kweli hili ni tatizo ambalo limeingia katika jamii, na hii ndio sababu nasema nimesimama kufundisha na kuhubiri neno la Mungu kwa usahihi. Habari ya uchumi na maisha yetu Mungu ameshaeleza. Ameshatupa rasilimali, alitupa ardhi, ametupa vitu kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo mtu akikaa akingojea muujiza atakuwa amepotea. Lazima mtu afanye kazi, lazima ajifunze, lazima apate elimu. Vitu hivi ni vya muhimu sana.
Amen.
Kutokufanya kitu cha namna hiyo ni mapungufu ya mafundisho ya imani. Hajaujua ukweli wa neno.
Kabisa.
Neno la Mungu linatuelekeza. Ndio maana Mungu alipomuumba Adamu alimtengenezea mazingira, na kutokana na mazingira yale mambo yaliendelea vizuri.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa maelezo mazuri kabisa na kuhusiana na huduma yako hii mpya. Naona muda unatupunga mkono. Basi nikuombe tu sasa tena tueleze huduma yako inapopatikana, mtu akitaka kufika pale, na watu ambao wameguswa nawe pengine wanaweza siku moja kukutembelea, lakini pia jina lako, halafu tutaenda kuhitimisha. Karibu sana.
Ninaomba niseme kwamba jina langu naitwa Askofu John Kahabi Shigela. Huduma yangu iko Usagara, wilaya ya Misungwi, mkoa huu wa Mwanza.
Amen.
Ukifika Usagara stendi, unashuka unaelekea barabara ya Misungwi kwenye mataa. Ukitembea kidogo mbele kama mita 200 hivi, yani urefu wa viwanja viwili vya mpira, utakuta kuna bamsi.
Ndio.
Mkono wa kulia kama unaelekea Misungwi au Shinyanga, kuna kiwanda cha tofali. Mkono wa kushoto kuna barabara inachomoa ya vumbi, na hapo hapo kuna jengo la kanisa. Huduma yangu iko hapo hapo Usagara.
Okay. Kuna
Huhitaji kupanda bodaboda, ni kushuka tu na kutembea barabarani kabisa.
barabarani kabisa. Kuna bango pale pengine.
Kuna bango kabisa hapo, kanisa la huduma ya Injili, na kuna bango lingine imeandika kanisa la Ebeneza.
Limeandikwaje bango?
Maana kabla hata mimi mwenyewe sijaanzisha huduma, nilikuwa na huduma ya ndani ya huduma yangu iliyokuwa inaitwa Ebeneza.
Ebeneza. Okay, okay.
Ya, kwa hiyo ili hiyo nimetumia kwa namna nyingine. Sasa nilipokuta kibao hicho kinasaidia kwangu.
Okay. Kumwelekeza mtu hapo.
Ya.
Basi asante sana, tunashukuru sana Baba Askofu kwa maelezo mazuri. Naamini watu wamebarikiwa na wale watakaoguswa na wewe, naamini siku moja watafika hapo na watafika hapo na kupokea kile ambacho uko nacho. Asante sana. Basi naomba
Asante sana na kushukuru. Ni labda niache namba yangu ya simu, mtu anayeweza kunitafuta kwa simu au kwa ushauri au kwa mahitaji yote, na 0756 27 15 75.
ndio. Okay, sawa. Okay, rudia tena.
0756 27 15 75.
Ndio. Amen. Basi tufunge kwa maombi.
Asante. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa ajili ya kipindi hiki kizuri ulichotupatia. Ninaomba Mungu wangu na Baba yetu endelee kutuvusha katika huduma hizi ambazo tumezianzisha. Tumeanzisha huduma hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Endelea kuandaa mazingira, endelea kutuinulia watendakazi, Endelea Mungu wa mbinguni kututumia kama vyombo vyako vitakatifu. Ninakushukuru kwa ajili ya watendakazi wa studio ya Star TV. Endelea kuwalinda na kuwatunza, kuwatetea na kuwapigania. Kamilisha kazi yako ndani yao, nikiomba na kuamini kwamba utafanya kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante sana Baba Askofu.
Baba, nikushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Tunashukuru sana. Amen.
Bwana akubariki, Bwana akutumie pia.
Amen. Asante sana ndugu mtazamaji, naamini umebarikiwa na mtumishi wa Mungu hapa Askofu ambaye anapatikana kule Usagara. Naamini ukipata nafasi unaweza kumtembelea hapo, ana vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yake. Tunashukuru sana. Basi kaa hapo, bado kuna kipindi kingine. Amen.
Tangulia mbele yangu, maana mimi ni kipofu, yaliyo mbele yangu Bwana siyaoni. Tangulia mbele yangu, maana mimi ni kipofu, yanayokuja nyuma yangu siyajui. Wewe unayeona pande zote za dunia, nitangulie mbele yangu. Wewe unayeona mbele yangu na nyuma yangu, nitangulie we Baba. Ongoza hatua zangu, maana kila ninapokanyaga mimi sijui. Tembea na ongoza hatua zangu, maana kila ninapokanyaga mimi sijui. We Yesu, tembea. Usipotembea na mimi, miba nitakanyaga. Usipotembea na mimi, vyupa vitanikata. Usipotembea